Tunaona kwenye electoral vote tunamwona Joe Biden anaongoza. Pengine hii inaashiria kwamba anaweza kanyakua kiti cha urais ama chochote kinaweza kikatokea kwa kuangalia matokeo yalivyo hivi sasa.
Tatumia maneno mawili kujibu swali lako. La kwanza, chochote kinaweza kikatokea kama ambavyo umesema. Lakini ni sawasawa na kusema kwamba kama Trump ataweza kufikia electoral vote 270, basi wanasema kwamba ni kama vile maajabu ambayo hayajategemea, kwa sababu mpaka naingia hapa Trump inasoma 214 lakini Biden inasoma 264. Kwa hiyo Biden anatakiwa kupata electoral vote 6 tu aweze kufikisha 270, wakati Trump anahitaji 56 aweze kufika. Unaweza ukaona hiyo gap. Lakini mpaka tunaingia hapa kuna majimbo manne ambayo ndio sasa anaenda kutoa uamuzi nani mshindi. Kuna jimbo la Pennsylvania ambalo lina electoral vote 20. Hili ni tajiri. Mpaka sasa tunavyoongea hapa Biden anaongoza. Kwa anaweza akachukua hizi, itakuwa biashara imeisha. Lakini ikitokea Trump ameshinda Pennsylvania ambayo inazo 20, mpaka sasa tunapoongea hapa Nevada ambayo inazo 6, Biden yuko vizuri sana. Kwa hiyo inaonyesha uwezekano wa Biden kuwa rais ni mkubwa zaidi. Na mpaka naingia hapa nipoangalia kwenye mtandao, hata mamlaka ya usafiri wa anga wa Amerika imekwisha toa taarifa katika ndege zinazopita maeneo mbalimbali kwamba makazi ya Biden sasa hivi yako restricted. Unapofika pale kama ruti yako ya ndege inapita kilomita 1 inabidi uambae. Kwa hiyo limeshazuia lile eneo. Lakini vile vile sehemu ambayo inategemea atatoa hotuba ya ushindi tayari pamekuwa restricted. Maana yake ni kwamba system imefanya kazi kwamba kiongozi ndio huyu, lakini mimi sijamtangaza.